Kama ugonjwa huu unaweza kuniua, unaweza kukuua pia. Hiyo ndio kampeni mpya ambayo Wizara ya Afya imeanzisha ili kuwaonya Wakenya dhidi ya kupuuza mikakati iliyowekwa kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Kwa upande mwingine, wahudumu wa afya wameonywa kwa kushirikiana baadhi ya familia za wale waliofariki kutokana na COVID-19 kuficha kilichosababisha kifo kama njia ya kuwakinga dhidi ya unyanyapaa. Kwa mujibu wa Waziri Mutahi Kagwe, kuna madaktari wanaotumiwa kubadilisha matokeo ya vipimo vya korona baada ya mtu kufariki, hali inayohatarisha maisha ya familia nzima na jamaa zao.
Huku visa vya korona vikiendelea kusambaa nchini, Wizara ya Afya inasisitiza kuwa sharti kanuni zote zifuatwe, hususan katika hafla za mazishi. Hata hivyo, wahudumu wa afya wamepewa onyo pia.
It's also been brought to our attention that there are a few doctors who are behaving very strangely, and this has been brought to our attention by the doctors themselves, especially those apparently in the private sector, who are undermining the process of protecting families by exploiting their emotions and colluding with some of them to ensure that burial rites are observed normally. Some go to the extent of denying valid positive results to family members of people who die from COVID-19 complications.
Wizara ya Afya bado inakumbwa na changamoto za madai ya ufisadi, huku kidole cha lawama kwa waziri wa afya kikikatwa kwa maneno haya.
Are aware that there are investigations going on. Some of them started long before I got there. So the issue of anybody asking me to resign is what is called a pipe dream, and they can continue dreaming the same.
Kaunti ya Kisumu imepongezwa kwa kazi inayofanya haswa kufuatia utumizi wa teknolojia. Aidha, kaunti hiyo ina vitanda 401 vya kutenga wagonjwa wa korona.
The level of infections, we believe that a stratified random sampling strategy would give us the best results, leading to a more coherent management planning. We have since ascertained that carrying out a sample of out of 3,000 cases across various stratified groups will give us a very good information, Mr. Minister. Let me end there, Mr. Minister, and say that I want to invite you, Honorable Cabinet Secretary, to consider this view and allocate resources for this exercise for Kisumu as a pilot, which could be replicated across the country.
Vijana pia wameendelea kukashifiwa kufuatia kusambaa kwa virusi, haswa miongoni mwao kutokana na mapuuza yao. Kwa mfano, katika video hii mwana wa waziri wa afya alionekana akijivinjari na marafiki zake. Je, waziri alikuwa na lipi la kusema?
I do not have a son in my house who is less than 18 years old, which means that they are adults. You can follow them and ask them.
Huku Kenya ikiendelea kushirikiana na nchi mbalimbali kwa utafiti wa COVID-19, wizara imezihimiza nchi za kigeni kutambua na kuthamini kazi ambayo madaktari wa Kenya wanafanya katika utafiti. Helen Aura, NTV.